Ya akina mama niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya. Mmepeleka taulo kwa watoto wetu kwa shule za msingi na sekondari. Mfano wa akina mama huu na sisi wa baba tuuige. Kama akina mama wameweza kupeleka taulo, sisi tumetimizaje wajibu wetu? Kwa pia na sisi tuige. Tunaweza tukajipanga akina baba, tukakusanya, tukaenda kwa mkuu wa shule tukasema sisi akina baba wa Seleli tumeleta taulo kwa ajili ya watoto wetu. Kufanya hivyo hatutasahaulika kwenye kumbukumbu hizo. Na mimi kwenye jambo hili nisihamasishe tu wa baba afu mimi nisihamasike. Na mimi niseme nitapeleka, na kama ziko hapo mkuu wa sekondari tuchukue fedha kwa ajili ya taulo 32 kuzipeleka pale kwa watoto wetu. Kwa ili tuunge juhudi za kina mama, mtaona namna ambavyo akina mama mkiongozwa na mwenyekiti wa UWT na mwenyekiti wa jukwaa la wanawake pamoja na jembe kabisa katibu wa jumuiya ya kina mama wa kata ya Seleli, peleke hivyo kula ambako mtaona mkishirikiana na, kwa sababu hizi sera ni za chama na nyinyi wanawake mmepewa sehemu hiyo kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo jambo hilo mlisimamia. Nitawapa taulo 32, mtazigawa, mtashirikiana na walimu muone namna gani mnaweza mkazigawa. Lakini nimepeleka pale glavu kwa watumishi wetu, na mimi nitumie fursa hii kuwashukuru. Lakini watumishi wetu tutaendelea kuangalia namna ambavyo vifaa tutaendeleza kuvileta, zikiwepo glavu na vitu vingine.
Leo ni siku ya wanawake duniani ambao kimsingi huwa inaadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka. Siku hii ilitengwa maalum kwa ajili ya kuhamasisha wanawake juu ya haki zao za msingi. Kwa nikiwa kama mwanamke na kiongozi ambaye ni diwani viti maalum, diwani kabisa, binti kijana, na napenda kutoa ushauri kwa wanawake wenzangu, hasa kina mama, waweze kuzingatia maadili ya watoto, pia waweze kuhamasisha watoto wao kwenda shule. Tumeona katika wilaya yetu ya Kaliua watoto wengi hawajaripoti shule ya sekondari, nikimaanisha kidato cha kwanza. Takriban watoto 2000 na kidogo bado hawajaripoti kidato cha kwanza. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi wenzangu, mama zangu kwa manyumbani, waweze kuhakikisha watoto wanakwenda shule, wanaripoti ili wapate haki zao za msingi, kwa sababu ukisaidia taifa watoto hasa hasa wa kike, umesaidia jamii kubwa na taifa la kesho. Kwa hiyo nikiwa kama mama, binti, mzazi, napenda kuwaasa mama wenzangu katika sekta hiyo ya elimu. Pia tumeona katika miradi iliyokuja katika wilaya yetu ya Kaliua, Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ambaye ni mwanamke mwenzetu ameweza kutukomboa wanawake wa Kaliua kwa kuleta miradi mingi sana, miradi ya shule, miradi ya afya. Tumepata vituo vingi vya afya, zahanati. Kwa hiyo tunapenda kwanza kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuona wanawake wa Kaliua kwa miradi mingi.
Siku ya Wanawake Duniani, sisi kama viongozi wa wilaya ya Kaliua, madiwani wa viti maalum, tumeipongeza kwanza serikali kwa kuhamasisha na kuimarisha swala la uwepo wa siku ya wanawake duniani. Siku ya leo inatukumbusha na kutuelekeza kwamba ili ujitambue mwanamke ni pamoja na kukaa katika makundi mbalimbali ya wakina mama. Kwa uongozi tulionao ni pamoja na kuwapa elimu za maisha ya sasa, ya kesho na ya baadaye.
Kuwapatia katika siku hii muhimu. Ujumbe gani aleta? Aleta matata. Naomba tusikie masikio yetu yapo naanza na umuhimu wa mwanamke. Yeye ni mlezi na tena na huruma, anachangia maendeleo kwa jamii na kwa taifa. Hata akipewa nafasi anakuwa kama Samia. Tupewe elimu kama wanavyopewa wengine. Mwanamke akielimika, taifa linaelimika. Wanawake tunaweza, bila hata kuwezeshwa. Tupewe pia nafasi kuanzia kijiji hadi taifa.